Karibu kwenye Ayo TV na leo ni Agasti 31 mwaka 2017 ambapo mimi nimeinasa hii ya viongozi wa kisiasa. Yani hapa namzungumzia mbunge kutoka Nzega vijijini ambaye pia ni naibu waziri wa afya Dr. Hamisi Kigwangalla na mbunge wa Chalinze si mwingine Ridhiwani Kikwete. Na wote wamejikuta kwenye posti moja ambayo imekuwa ni ya kurushiana maneno, ambapo ishu ilianza kwenye alichoposti Dr. Kigwangalla. Dr. Kigwangalla aliweka picha ya vijana wa Kitanzania wakionekana kupambana kupata kazi TRA, ambapo iliripotiwa kwamba nafasi za kazi zilizotangazwa na TRA ni 400 lakini waliojitokeza ni zaidi ya watu 30,000. Sasa baada ya kuweka hiyo picha, Dr. Kigwangalla akaandika hivi: Je, hii inaashiria ukubwa wa tatizo la ajira nchini ama ni kwamba watu wetu wanachagua sana kazi za kwenda? Kisha ka hashtag nje ya boksi. Hicho ndicho ambacho aliweza kutweet kwa mara ya kwanza Dr. Kigwangalla na kikaweza kufanya conversation ikawa ndefu. Sasa na baada ya tweet hiyo iliyopostiwa kwenye Twitter ya Dr. Kigwangalla, baadhi ya Watanzania waliweza kutoa maoni yao, ambapo miongoni mwao ni mbunge wa Chalinze ambaye si mwingine ni Ridhiwani Kikwete, ambaye naye alimwandikia hivi: unaweza dhani unauliza swali kumbe nawe unakuwa sehemu ya wachochezi. Waziri unaweza kuwa hujui kusoma lakini picha inatoa jibu sahihi. Baadaye Dr. Kigwangalla naye akaja akamjibu tena akaandika hivi: lengo langu ni kuamsha mjadala mpana wa kitaifa juu ya suala la ajira nchini, japokuwa watu wetu hawana roho ya uvumilivu kiasi cha kujadili. Hiyo ndo tweet ambayo nyingine ambayo Dr. Kigwangalla aliweza kumjibu mbunge wa Chalinze Ridhiwani Kikwete. Hebu na wewe niandikie maoni yako hapo chini kuhusiana na hili. Upi ni mtazamo wako kutokana na issue ambayo Dr. Kigwangalla aliweza kuianzisha na ikaleta mjadala leo kwenye ukurasa wa Twitter? Eh bwana, asante sana kwa kuchukua time yako na kuenjoy na Ayo TV. Endelea kutufuatilia kwenye Facebook na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo.